11, 12. Inasema namna hii: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Sema mawazo ya amani.
Mawazo ya amani.
Anasema wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Haya maneno ni maarufu sana na wengine yamkini tumeyashika na kuandika maeneo tofauti tofauti, lakini sikiliza, kuandika neno na kuliishi neno ni vitu viwili tofauti. Biblia inasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Ina maana Mungu anatuwazia mawazo mema. Mapenzi ya Mungu si kutuwazia mabaya, ni kutuwazia mema. Na ndio maana hata ukiongezea kitabu kingine cha Maombolezo 3:33, Maombolezo 3:33, Maombolezo 3:33 inasema maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo Biblia inaposema maana mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, ukirudi kwenye Maombolezo anasema maana mapenzi yake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ina maana unaelewa kwamba yale mawazo mema anayotuwazia Mungu ni ya kutokupenda kututesa wala kutuhuzunisha. Narudia tena hii sentensi. Yale mawazo mema anayotuwazia Mungu ni kutokupenda kututesa wala kutuhuzunisha. Ina maana ukiona umeteseka, umeteseka kwa mpango wako, kwa mawazo yako, kwa kupenda kwako, hujateseka kwa kupenda kwa Mungu. Ukiona umekata tamaa, unawaambia watu uongozi wenyewe mwaka huu sitaki tena mtu anichague kwa sababu wamenitesa sana. Uliteseka kwa kupenda kwako, kwa mpango wako. Yeye mpango wake ni mema. Oh, haleluya, kanisa la Mungu. Lakini pia anasema mtakwenda na kuniomba nami nitawajibu. Ina maana ukiomba na usipojibiwa ni kwa mpango wako wewe, sio mpango wake yeye. Maana kuna watu wanaongea, anasema mimi nimeomba muda mrefu, nimechoka. Kama kuomba kwenyewe ndio huku bwana, mimi sitaki tena. Ukimwambia shirikisha watu kadhaa wa kuomba nao, anakuambia nimeshashirikisha mno. Mwingine anakutajia hata listi ya watumishi kadhaa aliyowashirikisha, wale ambao anawaona yeye kwenye akili yake ni wakubwa na wana upako. Anasema nilimwambia na fulani, nilimwambia na fulani, lakini bado nipo. Kwa kweli mimi hapana. Nakwambia hivi, anasema hivi, mtaniomba nami nitawasikiliza. Amesema hivyo tu. Kwa hiyo kuomba ni kuomba, haijalishi niliomba mimi kama mimi, haijalishi niliomba kwa kumshirikisha mtu, lakini anasema mtaniomba nami nitawasikiliza. Ina maana napaswa nikiomba mimi kama mimi anisikilize, nikiomba mimi kwa kumshirikisha mtu pia atanisikiliza. Kwa hiyo kama umeomba wewe kama wewe hujasikilizwa, umeomba kwa kushirikisha mtu pia hujasikilizwa, ni matatizo yako.
Alipita kanisa hili yuko Tabora.
Simjui.
Na yuamkini pia ni matatizo ya yule uliyemshirikisha, ni matatizo yenu nyie, sio matatizo ya Mungu.
Yule wa Mbeya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yule nilikutumia siku ile.
Mungu akusaidie kuelewa.
Yule wa Mbeya.
Mwambie mwenzako mwalimu yuko darasani.
Yuko Tabora sasa hizi.
Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu.
Anataka kufanya toba baadaye maombi.
Usipo focus hutaelewa.
Nikamwambia Mungu atajibu, usiandike nyingine.
Hutaelewa. Maana hichi chakula ni kigumu. Mungu akusaidie kuelewa.
Alipigiwa simu mara moja
Yuko Tabora.